Hakika hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Kila kitu Bwana ukimwomba kwa imani na ukaamini kabisa, Bwana anatenda na anajibu kwa wakati sahihi. Haleluya! Karibuni watu wote, tunawapenda sana. Karibu watu kutoka mataifa mbalimbali ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Tunawapenda sana watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman, Burundi na mataifa mengine. Karibuni sana, tunawapenda na Mungu awabariki sana. Karibu watu ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Karibu kila mmoja, tunatambua uwepo wako. Kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Tunakupenda, uwepo wako furaha yetu. Karibu sana na Mungu akubariki. HEALTH LIFE TO YOU. Karibu tuendelee kujifunza. Kama unataka ndoa iwe bora, kama unataka ndoa iwe bora na iweze kudumu, lakini pia sio iweze kudumu tu, iwe imara. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni lazima uweze kuyafanya, lakini pia uweze kuyajua ili ndoa iweze kudumu, lakini pia iweze kuwa bora na iweze kuwa imara. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza kabisa ni lazima uweze kuwa na maarifa. Maarifa ambayo yatakusaidia wewe kuweza kujua angalau baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika ndoa, lakini pia kujua majukumu ya kila mmoja, kwa maana kwamba upande wa kike na upande wa kiume. Lakini pia uweze kujua baadhi ya sifa ambazo zitafaa kwa upande wa kike na upande wa kiume. Hizo zitakusaidia kwa kiasi kuweza kujua namna ambayo utaweza kuishi na kuweza kuwa mke au mume bora, na mtaendeleza ndoa yenu ikaweze kudumu, ikawa imara kabisa na ikawa bora. Lakini pia ni lazima uweze kujua na kumjua vizuri yule ambaye upo naye, yule ambaye unatamani kuingia naye kwenye ndoa, mjue vizuri. Kwa maana kwamba mfahamu vizuri, mfahamu vizuri sana, yani mjue vizuri sana. Kwa maana kwamba jua tabia zake, tabia zake chunguza, mjue, angalia, je, mambo gani ambayo unaona kabisa haya anayapenda na haya hayapendi. Wewe utajua kabisa kitu hiki mume wangu au mke wangu hapendi kabisa, yani hapendi kitu hiki au hapendi tabia hii. Kwa hiyo utaepuka ili kuweza kuendeleza upendo na kuweza kudumisha hiyo ndoa yenu iweze kuwa bora. Kwa hiyo pambana, yani pambana kadiri uwezavyo, pambana kadiri uwezavyo uweze kumjua, umfahamu vizuri tabia, fahamu kila kitu chake, fahamu matendo yake, fahamu maisha yake, fahamu tabia ambazo unaona kabisa hizi ni nzuri, lakini pia tabia hizi ambazo ni mbaya. Mfahamu vizuri. Chukua muda kumfahamu kwa sababu hii itakusaidia. Mfahamu hata kama ana mapungufu fulani, fahamu pia kwa sababu itakusaidia. Fahamu lakini pia kama ana baadhi ya magonjwa au ana kasoro fulani au ana shida fulani ya kiafya. Fahamu ili iweze kukusaidia hata ukifika kwenye ndoa haitakupa shida, kwa sababu mtu ambaye unaambatana naye unamjua. Na ndio maana tunaambiwa kabisa mjue adui yako, umjue adui yako na mbinu ambazo anakuja nazo ili uweze kumfyatua, ili uweze kumbomonda, ili uweze kumpiga na kumwangamiza kabisa. Kwa hiyo mjue huyo mwenza ambaye unataka kuingia naye kwenye ndoa. Fahamu vizuri tabia zake nzuri na mbaya. Mfahamu mienendo yake na matendo yake. Mfahamu kama ana mapungufu pia, fahamu vizuri, kwa sababu hii itakusaidia wewe kuweza kumjua vizuri na kuweza kuishi naye vizuri. Kumbuka hakuna mtu ambaye amekamilika, kila mtu ana mapungufu. Kwa hiyo Kwa jinsi ambavyo alivyo na mapungufu yake, basi kwa pamoja mtaweza kushikana hivyo hivyo mkono kwa mkono, mtaweza kubebana hivyo hivyo, pamoja na kwamba kila mtu ana mapungufu yake, kwa kuwa Mungu ndivyo alivyoumba kwamba binadamu peke yako haujakamilika, unamhitaji jirani yako, unamhitaji mwenza wako ili muweze kukamilishana. Kwa hiyo kwa pamoja sasa mtaweza kuendeleza huo upendo, mtaweza kudumu kwa pamoja, mkasaidiana na mwisho wa siku wote mkafika mbinguni. Lakini pia hakuna vitabu ambavyo vimeandikwa au vimeandaliwa kwa habari ya wajue wanawake au wajue wanaume, havipo. Kwa hiyo ni kazi ya wewe, kazi ya wewe, ni jukumu lako wewe kumtambua huyo mtu, mjue huyo mtu. Kumbuka kwamba duniani kuna watu wengi sana, kuna watu wengi sana, zaidi ya milioni 700, lakini kati ya hawa watu wengi unamhitaji mmoja, kama ni mwenza, kama ni mke au mume, unamhitaji mmoja tu ambaye hatakuwa ni wa maisha yako. Kwa hiyo una kazi kubwa ya kumwomba huyu Mungu ili aweze kusaidia. Lakini pia kati ya hawa watu, kati ya huyo ambaye utampata, kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo unamhitaji Mungu sana ili aweze kukusaidia. Ukienda kusoma Mwanzo 2:21 mpaka 22, anasema jinsi ambavyo Mungu alivyomfanya Eva. Tunaona jinsi ambavyo Mungu anasema kwamba Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika mahali pake, na ule ubavu alioutoa katika Adamu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu. Ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema kwamba jinsi ambavyo Mungu alivyomleta Eva kwa kupitia ubavu wa Adam. Anasema kwamba alimletea Adam usingizi mzito, akamtoa Eva ndani ya Adam, akamtengeneza mwanamke. Tunaona jinsi ambavyo kumbe mwanaume ameumbwa kwa kufyatuliwa, yani kama being formed, kwa maana kwamba kama ni amefyatuliwa tu fya mara moja. Lakini sasa mwanamke yeye ni tofauti kabisa na mwanaume. Mwanamke yeye ametengenezwa, yani mwanamke amejengwa kwa namna yake, ni wa tofauti kabisa, tofauti na mwanaume. Kwa hiyo mwanamke anahitaji kupendwa. Anahitaji kupendwa kwa sababu ni jukumu lako wewe mwanaume kuweza kumpenda. Lakini pia sio jukumu lako tu, ni jukumu lako wewe mbele ya Mungu kuweza kumpenda mwanamke. Lakini pia inabidi uweze kumjali. Sio kusema kwamba ni jukumu lako tu, au sio kusema kwamba ni kwa sababu mwanamke ni mdhaifu. No, ni kwa sababu kwamba ni kwa namna ambayo Mungu anavyotaka kwako. Yaani anavyotaka wewe kama kichwa cha familia, kama mwanaume uweze kumjali mwanamke. Haleluya. Pamoja nami Getrude Komba, karibu kwa masomo ambayo yanaendelea.